Akifunga mkutano wa 38 wa Jumuiya za Tawala za Mitaa Tanzania ALAT ikishirikiana na Jumuiya ya Serikali za Mitaa Zanzibar ZALGA katika ukumbi wa Golden Tulip, amesema vyombo hivyo vikawe maalum kwa serikali za mitaa ili kuhakikisha vinaleta mageuzi na mafanikio makubwa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Aidha, Waziri Masoud amewataka kufanya vikao vya jumuiya hizo kabla ya vikao vya Bunge kwa ALAT na Baraza la Wawakilishi kwa ZALGA kwa lengo la kuimarisha utendaji.
Ningeshauri na ingependeza mikutano yetu mikuu ikafanyika kabla ya kuanza kwa vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata kwa upande wa ZALGA ambao sasa tunakwenda kutunga sheria maalum itakayokitambua chombo hiki ndani ya sheria namba 7 ya Serikali za Mitaa ya Zanzibar, ni vyema mikutano yao mikuu wakaifanya kabla ya kuanza vikao vya Baraza la Wawakilishi. Jambo hili litatoa nafasi kwa wajumbe, si tu waheshimiwa wabunge ambao ni sehemu ya ALAT, lakini hata wajumbe ambao wako katika jumuiya yetu hii ya ALAT kutoa mawazo yao ambayo serikali watakwenda kuyachukua na kuyafanyia kazi katika mwaka husika wa fedha, wakati bajeti ya serikali itakapokuwa inawasilishwa.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya ALAT Murshid Ngeze amesema dhamira kubwa ni kuendeleza ushirikiano ili kuona kazi za jumuiya zinawajibika na kuhakikisha malengo ya serikali za mitaa yanaimarika. Akitoa neno la shukrani, Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya ZALGA Mahmoud Mohammed Mussa amesema ZALGA ipo tayari kushirikiana na ALAT ili kuimarisha ufanisi na kufikia malengo yaliyokusudiwa ya jumuiya hizo.
Yale yote ambayo yalikuwa yamepatikana, yale yote ambayo tulikuja tukashauriana, yale yote ambayo tulikuwa tumekubaliana, sisi tutayachukua kwa malengo ya kwenda kuyatumia ili yaweze kutusaidia na kuweza kusimamia vile vile na ZALGA yetu iweze kuwa kama ilivyokuwa wenzetu wa ALAT. Kuna mengi tumejifunza, kuna mengi tumefaidika nayo ambayo wenzetu walikuwa nayo na tumeyashuhudia wenyewe.
Mimi ni Usi Musa.